Leo niombe niwatoe kidogo kwenye somo la kawaida na waelekeza katika Dominika ijayo ambayo inaitwa Dominika ya Mabaharia. Inaitwa Dominika ya Mabaharia au Sea Sunday Mission. Sea Sunday Mission inaadhimishwa kote duniani, iwe ni katika imani yetu au imani nyingine yoyote inayowajali wale mabaharia wanaotuwezeshea mambo kwenye safu ya maji. Kuna chama cha kitume cha Kanisa Katoliki ulimwenguni kinachoitwa Stella Maris, yani nyota ya bahari. Stella Maris imekuwa na utume huu kwa karne nzima, manake ilianzishwa kule Glasgow, Scotland, mwaka wa 1917. Hiyo ni katika wakati ulikuwa mgumu sana katika ulimwengu, vita hivyo vikuu. Utume huu kwa mabaharia na wavuvi inawahudumia ndugu zetu au wale tunaowafahamu na tusiowafahamu. Basi kwa Dominika hii nimewiwiwa leo niweze kusali pamoja nanyi utume huu ambao ni utume wetu, kwamba tuwafikieje ndugu zetu ambao kila kukuchao wanapambana na dhoruba za bahari na mito mbalimbali zikiwemo visiwa. Wanatufikishia mizigo. Wewe ukishapanda ndege ukafika Uchina au popote pale, iwe ni India wapi, unarudi kwa ndege, dhoruba yako ni fupi, kiwepo pengine dhoruba katika anga. Lakini wale ndugu zetu wana safari ndefu ya kuweza kufikisha mizigo kote duniani. Dhoruba wanazozipitia hazisemezeki katika hali yetu ya kawaida. Basi kumbe nipende kwa ingiza kwenye dhoruba za hawa ndugu zetu kwamba Stella Maris tunafanya nini katika utume wa kanisa. Stella Maris ni utume wa kanisa Katoliki unaohudumia mabaharia na wavuvi kote ulimwenguni. Kuna sehemu 364 ya mabandari ulimwenguni kote ambapo Stella Maris inawahudumia hawa ndugu zetu. Na hivyo basi tupo kwa ajili ya wavuvi na mabaharia. Wote ni mabaharia, wote wanaingia majini, wote wanaenda kuvua, lakini wengine mabaharia kwa uelewa kwamba wanasafirisha mizigo mikubwa kwenye mameli, lakini wavuvi wetu huwa pengine wao pia wanaenda kwenye bahari kuu kule ndani kwenda kuvua. Wote wanakumbana na changamoto hizo. Hata hawa wanaokwenda hapa kwenye ziwa na mito mbalimbali wana changamoto zao. Hivyo basi tupo kwa ajili yao. Wao wote wanaofanya kwenye maziwa au bahari, kwenye vyombo vya uvuvi, kwenye ufukwe na bandari, kwenye vyama vya wavuvi pamoja, wakituuzia samaki, lishe ambalo sasa inakuwa adimu, wanahitaji sala zetu. Ni siku gani umewakumbuka hawa ndugu zetu walio kwenye maji wakitutafutia lishe? Kama sio mume wako au pengine sio mke wako anayekwenda ufukweni kutafuta samaki hao na kuwaleta huku kwenye masoko yetu huru. Hivyo basi huduma zetu ni kwa wote bila ya kujali dini au kabila. Tunawafikia wote walio kwenye shughuli zote za uvuvi na ubaharia.
Stella Maris inafanya nini? Stella Maris ipo kwa ajili yako, ya wale ndugu zetu wanaotoa huduma za maji ama kutoka kwenye maji yetu. Lakini Stella Maris inagusia swala nzima la kiroho, misa takatifu. Tunapoandaa utume huu, yapaswa hawa ndugu zetu ambao mara nyingi hatuwaoni kanisani tuweze kuwakuta kule ufukweni au kwenye meli, kwa sababu wale walioko kwenye meli mara nyingi hawaruhusiwi kuondoka. Wao sio wa nchi hii, wana restrictions za kutoka katika ile ndio nchi yao ya maji. Kama sio hivyo, basi wakawa wamerudi manyumbani kwao na wanakuwa tena huru. Hivyo basi lazima tutoe huduma kwao, huduma ya kiroho kwa kuadhimisha misa takatifu na visakramenti ambavyo ama sakramenti ya kitubio au pia upako kwa wagonjwa, kwa sababu wao pia mara kwa mara wanakuwa wahitaji wa upako. Mikutano na shughuli za kijamii ni moja kati ya nguzo ya Stella Maris ya kuweza kuwaunganisha hawa ndugu zetu ili waweze kuwa katika ulimwengu. Mara nyingi wanatengwa, licha ya kwamba wanatafutia samaki na vinginevyo, mara nyingi huwa tunawatenga na maisha yao tunayajua kwamba mara nyingi sio kawaida kama ya watu wengine. Kwa hivyo Stella Maris inatoa huduma kwao kwa mikutano na shughuli zote za kijamii ili wapate kurudi katika usawa na mwanadamu yeyote. Lakini kumbukeni kwamba shughuli zao kweli zina mapato, lakini mara nyingi maisha yao huwa mara nyingi yanaingia kwenye anasa. Hivyo basi sisi bila ubaguzi tuwafikie ili tuweze kuchangamana nao na kuweza kuwaingiza kwenye mifumo ya kibenki au kwa njia nyingine mifumo ya SACCOS ambayo tunaipeleka kwao kama SACCOS ya wavuvi kupitia ruhusa ya Mwashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi ambaye ametupa mwongozo wa kuweza kuwafikia ndugu zetu hawa kwa kuwasaidia katika swala la uwekezaji, savings. Pia tunatoa msaada wa dharura. Msaada wa dharura ni kama kwa mfano ajali, wanapokuwa wamepata ajali kule kwenye maji ama kwenye mashua zao. Ajali hizo zinatuhusu sisi kwa sababu ni katika hali ya kuwajali Wasamaria mwema ama Msamaria mwema. Katika magonjwa, kifo, inabidi tuwe pamoja nao kwa familia zao na pia kuweza kuwafikia familia zao katika nyakati mbalimbali. Na pia kuwasikiliza na kutoa ushauri, counseling ambayo inafaa tuweze kutoa, na tuna wenzetu ambao wapo kwenye kazi pamoja nasi kujitoa, ambao ni macounselors watakaoweza kuwafikia ndugu zetu hawa katika mahitaji yao ya ushauri. Kutembelea vyombo vya uvuvi au zile beach management units kuweza kuwakusanya pamoja na kuweza kuwasaidia katika mifumo kama hivyo. Ustawi wa jamii, tunaomba sana kwamba ustawi huu ukawe wa kunufaisha familia zao, wao pia waishi kama watu. Kwa mfano, mvuvi ana uwezo wa kutoka kule ufukweni na hata 200,000 kwa jioni ama kwa asubuhi anaporegesha chombo hapa ufukweni. Lakini swala kwamba zile hela za leo sikutwe na hela za kesho, basi imewafanya wasiwe watu wa kuweza kujali siku inayofuata. Changamoto ni kwamba, je, afya yako itakuwepo kwa miaka mingapi? Hapo ndipo basi ushauri wetu na pia kuweza kusafiri nao iwape Neema ya kuweza kufikiria juu ya kesho, watoto wao, familia, mke na watoto na elimu ya watoto wao. Mwisho, ni kwa nini tupo kwa ajili ya hawa wavuvi? Tunaelewa changamoto za maisha ya pale majini, tunaelewa kidogo, lakini wao wanaelewa zaidi, kwa sababu wao ndio hupata dhoruba, wao ndio huenda majini bila ya nguo zinazowafaa kwenda katika mazingira magumu, na hasa mwezi wa 6 na mwezi wa 7 ambapo hapa tunaona baridi. Je, wale walioko majini? Lakini pia kumbukeni kwamba wale wa meli ambao wanashusha mizigo hapa, kwa wale ambao tumetembea Europa, Amerika na sehemu zingine ambazo zina baridi, wale ndugu zetu wanafanya katika mazingira yote, yawe ni joto, yawe ni baridi, mikono inaganda. Basi kwa hiyo wana changamoto hizo, tuwaelewe na tuweze kuwa pamoja nao. Tunajali usalama na heshima yao, kwaye ni watu waheshimiwa. Ndugu zetu hawa wanafunzi wa mabaharia wanaandaliwa kuweza kupata nafasi za kuwahudumia mabaharia katika nyanja mbalimbali, lakini wanaandaliwa wawe watumishi wema. Hivyo basi muweze kuona usalama wa mabaharia kama utume ambao Mungu anawaelekeza mkaweze kutoa katika upendo mkuu na sio kuangalia kiasi cha mapato mnayopokea. Sauti yako na uzoefu vitachangia kuongoza huduma hii. Sauti yetu sote basi zikawe sauti za kutoa nafasi kwa mabaharia na wavuvi popote tunapokutana nao, tuweze kuwapa moyo wa kuendelea. Kwa mfano, wagome kwamba hawaendi majini tena kuvua, basi dunia itakuwa na upungufu wa lishe. Hivyo basi serikali pamoja na kanisa tunaungana katika kuchangia masuala haya ya hawa ndugu zetu kiimani na pia kiuchumi. Hivyo basi sisi tutawaunganisheni mara kwa mara na huduma hii sahihi. Tunahitaji wale tunaowaita volunteers ili tuweze kuwafikia ndugu zetu hawa. Kwa sasa tuna volunteers karibia 15, lakini najua kwamba wale walio hai ni wachache. Nazidi kuomba kwamba Mwenyezi Mungu nanyi mkaweze siku moja kuweza kujitoa kuweza kuwahudumia kwa njia moja ama nyingine ndugu zetu hawa mabaharia na wavuvi. Huenda pengine wale mabaharia walioko kwenye mameli hamwezi mkawakuta kiurahisi, lakini kuna njia moja ya kuweza kuchangia huduma na utume huu punde tu jimbo letu kuu litakapo tupa nafasi ya kutoa huduma namba ama ile nambari ya kuweza kuchangia katika shughuli za kibaharia na kiuvuvi. Namna ya kujiunga hiyo sidhani kama ina nini hapa. Unapoweza kuwasiliana na sisi, basi tutakuwa tunaweka hizi pamphlets kwenye milango ya makanisa jimbo letu kuu la Dar es Salaam punde tu tutakapokuwa tumeweka misingi thabiti. Juzi, wiki moja yapita, tulikuwa kwenye warsha inayo pendekeza, hii ni IFFS, International Fund for Fishing Safety. Wanasema kwamba ni ajabu kwamba karibia watu 100,000 wanakisiwa kwamba wanakufa majini kila mwaka, watu 100,000. Watu 100,000, basi idadi ni kubwa, lakini kwa sababu sisi tuko bilioni 6, huenda pengine tusione kwamba ni idadi kubwa zaidi, ila idadi ya watu hawa inahitaji tuweze kutilia mkazo na maanane shughuli za kuwapa Vifaa vinavyotosheleza kazi yao. Wengi wanarudi wakiwa na kifua kikuu kwa sababu ya kutokuwa na maandalizi mema na vifaa vinavyotosheleza. Basi kwa hiyo niombe Mwenyezi Mungu katika altari yake ya siku ya leo kwamba tunaongea na Yesu Kristo ambaye aliwatoa wavuvi kule akawaleta kwenye ardhi na wakawa wavuvi wa wanadamu, ambayo sisi ni product hiyo. Kumbe basi Kristo bado huyo huyo anaturudisha kule majini ili tuwasaidie ndugu zetu wanaofanya utume huo. Mungu katika njia zake aweze kuwapa pia nafasi ya kuwaombea katika Ekaristi Takatifu ndugu zetu wanao kila kukuchao kimbilia kule majini kujitafutia riziki, lakini pia kulisha ulimwengu mzima.